Turejelee masuala yanayofungamana na virusi vya korona, na jioni hii ya leo suala la gharama kubwa ya matibabu kwa wagonjwa wanaofariki baada ya kuugua korona na namna mazishi yanavyofanyika imeibua ama imeibuka kama changamoto kuu kwa baadhi ya familia zilizowapoteza jamaa zao. Kwa familia moja mtaa wa Umoja, kifo cha mpendwa wao kutokana na korona kimewaacha kuhangaikia deni la takriban shilingi milioni 4 ambapo lazima walipe kabla ya kuzika. Steve Shitera anatueleza zaidi.
Kwamba maradhi ya COVID-19 yamo nchini si swali, ila ni umbali gani virusi hivyo vimesambaa. Mtaani Umoja nyumbani kwake Lilian Warweno, habari si njema. Machozi yanamlengalenga, ni mwingi wa majonzi, kwani anaomboleza mumewe aliyeaga dunia baada ya kuugua COVID-19. Adams Kimani aliyekuwa mwalimu wa nyimbo za Injili aliugua tarehe 12 mwezi jana na akapelekwa katika hospitali ya Metropolitan mtaani Buruburu. Na alipozidiwa alifanyiwa uchunguzi zaidi wa kimatibabu na tarehe 13 Juni akathibitishwa kuwa na virusi vya korona na akalazwa katika hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Akatupigia simu mimi na kijana yangu asubuhi kitu saa 1:30, akasema mikono yake inaanza kuturn red na anapata difficulty in breathing. Hata ukisikia vile anaongea kwa simu unaona anang'ang'ana.
Alizidiwa na ugonjwa na jamaa zake wakachukua hatua ya kumhamisha hadi hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi alikolazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
So alikuwa na need a lot of oxygen through hizo mashine. But ile answer alikuwa anatupatia, alikuwa anasema okay, he was critical.
Lakini makali ya COVID-19 yalimzidi nguvu Kimani na akakata kamba tarehe 28 Juni
Ni kama mtu anajua alikuwa anataka kuenda, akasema kama sita make niangalie watoto vizuri. Enda chukua hata hiyo kiatu.
na kuachia familia yake mzigo wa kulipia matibabu yake ya shilingi milioni 3.8, fedha ambazo Lilian anasema hawana.
Tulienda tukajadiliana nyumbani, tukaona tuache title, na sisi hatuna hiyo title. Hiyo title ni ile iko Gertrude's Hospital ya ule mtoto special. Bado kuna bili ingine iko huko.
We have also worked with the public, private health sector and impressed upon them that we're under very difficult times and they need to be very considerate when they're dealing with people who will be affected by COVID and end up dying.
Na kitendawili ni kwamba yeyote aliyeaga kutokana na virusi vya korona lazima azikwe chini ya masaa 24. Na kizungumkuti kilichoko kwa familia hii ni lazima wafanye mazishi kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya, na wakati huo huo walipe gharama za hospitali ambazo hawawezi kumudu kwa sasa. Na hali halisi kama hii bila shaka ni ujumbe wa moja kwa moja kwamba korona ipo. La msingi ni kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.